Sasa hapo pana fitina, pana wale wa faraka, wazushi. Ndio usiseme miaka hii. Kuna watu wazushi, utasikia huyu dada na mimba. Wewe ulikuwa hospitali wakati anapima? Hapana, hujamuona mashavu kama mandazi. Sasa kama kaanza kutumia Carolite ndio, yani kila anasema ona na kitumbo hicho. Wewe siku hizi kuna vitumbo vya chips. Mimi siku moja nilimpisha mama mmoja nikifikiri mjamzito. Nikasema mama, wewe njoo ukae hapa. Nafikiri mjamzito. Kumbe kitambi cha chips. Sasa utakamata watu kwamba huyu ni mjamzito au angapi? Unazusha tu vitu. Huyu mzee atakuwa mchawi, huyu mzee wanasema mchawi. Ulimuona kipanda ungo? Sasa humuoni macho. Kwa hiyo ina maana sisi wenye sura mbaya ni wachawi. Sura wengine siku hizi kuna mahendi samu wachawi. Ni mwanaume litana shati lisimati lakini usiku hatari. Sisi wengine tuna sura mbaya, ni uumbaji wa Mungu, mtuache. Msifikiri kila mwenye sura mbaya ni mchawi, hapana. Ndio maana uko Shinyanga wazee wote huko legea mdomo, mchawi unakula shoka. Vimacho vyekundu kwa sababu ya moshi unakula shoka. Sijui nani. Jamani, sisi wachawi tuko nani? Sisi ambao tuna macho mabaya tukaishi wapi? Sisi wengine vimacho vyetu tutafikiri tumevuta bangi. Lakini wataalamu wana sayansi wanasema haya ndio magumu. Haleluya. Sisi wenye vimacho kama tumevuta bangi ndio magumu haya, acha kabisa. Hasa ndio unasema huyu atakuwa mchawi, huyu atakuwa nini, huyu mzee unamuona hata sura yake. Jamani, kuna tumama tutanashati kakikuendea saruni nasema haka ndio kakutoroka nako, kumbe kashirikina hujawahi kuona. Sasa unawasushia watu tu. Umefanya watu wamefukuzwa kwenye vijiji, umefanya watu wametengwa na nini kwa sababu ya uzushi, kuzusha vitu. Fulani na fulani, huyu kaka anatembea na huyo binti nini? Juzi nimewakuta saa 2 wameongozana, unafikiri walitoka wapi? Wewe mawazo yako ya kizinzi. Kwa hiyo yani ukiri ukiwaona watu wameongozana, kwa hiyo wametoka kuzini tu. Tena ndio usiendeshe pikipiki, ukamtu akaomba lift, ukambeba na sema hey! Kama hujui kusoma na picha huwezi kuona. Hey! Sasa mimi na pikipiki, nimemuona binti tunaimba wote kwaya, nimemkuta mahali, ni shida kumbeba. Kisa tu watasema natembea naye. Ndio maana wengine mnawazushia mpaka wachungaji. Ameenda kushirikisha meza hapa, anasema ametoka kwa mjane. Hey! Alafu wanashangaa na mzee wa kanisa, hey, oh, nimemuona na mzee. Ah. Uzushi tu, kuzusha vitu. Unazusha vitu ambavyo hata huna uhakika navyo. Wengine mmewachafua na watumishi wa Mungu. Mmewazushia vitu ambavyo hata havipo. Huo mdomo siku moja utakaa pabaya. Wazushi. Mwalimu atakuwa anatembea na huyo wa sauti ya kwanza. Mbona jana ameimba furati hajamkemea? Jamani, mnafikiri walimu tunawakemea wote? Tunajua wengine wana hasira kama za yule mdudu. Huku kwenu kuna wale wadudu anaviringisha samadi alafu anasukuma kwa nyuma. Wapo? Mnawaita nani? Kwa kiha. Huyo huyo. Sasa yule mdudu ukimgusa kidogo hivi pa anazimia kama alikufa mwaka jana. Ukimwacha kidogo anazinduka taratibu taratibu, anaanza tena kusukuma. Kwa hiyo kuna waimbaji wengine ni hao. Ukimwambia tu sauti yako iko juu, mimi iko juu. Kwa hiyo ya kwangu iko juu. Shusha. Basi ambao siko chini muendelee kuimba. Helelele. Hasa mwalimu najua huyu ana hasira za haraka, huyu za ziko mbali. Kwa ndio maana kuna wengine akikosa namwambia hey hey hey, sauti iko juu, shusha. Oh, okay. Anashusha bila shida. Kuna wengine inabidi nimshushe kwa tekniki. Inabidi nimwambie wewe, Mungu amekupa voice, una sauti, lakini wimbo huu shusha kidogo ili niendelee kuwa naye kwenye kwaya. Ukimwendea kichwa kichwa anakimbia.
Sasa anasema huyu mbona hajamkemea? Kwa hiyo atakuwa anatembea naye. Huyu mbona hajanenene? Kwa hiyo hapana. Mwalimu na yeye anajua wako watu wenye hasira, wako wengine hasira ziko mbali. Kwa hiyo usushi. Acha kususha vitu ambavyo huna uhakika. Acha kususha vitu ambavyo havipo. Inakusaidia nini kumsushia mtu na ukamchafua? Hata ukija kusema samahani, mimi ndo, lakini samahani nimefanyaje? Nimeshachafuka kwa jamii. Umeshanichafua. Wazushi. Paulo anasema hawataurithi ufalme wa Mungu. Husuda. Sasa mbaya zaidi, nimalize na hili. Anasema na walevi. Walevi mko hapa? Walevi mupo? Kama upo cha pombe, habari ya kwenda mbinguni sahau. Au kwa kiha forget. Habari ya kwenda mbinguni sahau. Kama ni cha pombe. Maana wako watu wanasema, sasa mchungaji, mbona hata mchungaji wangu anajua mimi ni mlevi lakini hajanifukuza. Kwani kanisa ni mbinguni? Hakufukuze kanisani ili iweje? Amekuacha kanisani kwa sababu kanisa ni garage. Anajua ipo siku utakutana na injili utabadilika. Lakini kiukweli mimi nakupa raifu, kama wewe ni mlevi, Paulo amesema hautaurithi ufalme wa Mungu. Haya sio maneno yangu, ni Paulo. Maandiko yanasema walevi hawataurithi ufalme. Sasa wewe unaendelea kunywa mipombe yako, halafu unasema mimi nimeanza kunywa toka muda mrefu. Kameenda kamerudi. Kanisa letu hawazuii, kanisa letu hawakatazi, kanisa lenu halina mbingu. Mwenye mbingu ndiye aliyesema na walevi hawaendi. Kuna wengine wanasema niliona na Ulaya wanakunywa. Amekuwa aliyekuambia tumeokoka twende Ulaya nani? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Na bahati nzuri hata nyie wenyewe mnajua pombe ni mbaya. Wachungaji mko hapa, mliwahi kuona Wakristo wameleta mavuno pombe hapa? Kwa nini wanaleta maziwa, mahindi, ndizi, migomnini, maparachichi, mayai? Na nyie mnaomiliki baa, mavuno yenu mnapeleka wapi? Kwa nini hamleti mavuno ya pombe kanisani? Hamuleti kwa sababu mnajua ni kitu kibaya. Ndio maana hata nyie wenyewe niliwaambia watu mahali fulani, hata ukitaka kunywa pombe, uliwahi kumuona mlevi anaanza kwa maombi kwamba pombe iko mbele yake, Baba ibariki pombe hii, napokunywa ishuke salama nisilewe sana. Uliwahi kumuona mlevi anaombea pombe? Wanakunywa kavu kavu, wanajua hiki kitu Mungu hahusiki nacho, ni kitu kibaya. Kwanza hata isingekuwa dhambi, lakini pombe ni mbaya. Hivi umewahi kuishi na mlevi? Kuishi na mlevi ni majanga. Wamama wanajua mume mlevi ni shida. Kila kirudi jioni network imekatika. Huwezi kupanga naye mipango, huwezi kupanga naye nini. Anakuwa mume wako asubuhi ndio zimeisha, ndio unapanga naye mapema. Anawaambia watoto wake, mwambieni baba yenu nguo za shule, akirudi jioni sio yeye, mwambieni saa hizi. Ndio vitoto vinakazana asubuhi, baba nguo, viatu, ndo anawasikiliza. Maana akirudi jioni kichwa hakiko sawa, network imekatika, anaimba nyimbo hazina manoti. Unamwekea hapo mboga, maji ya kunawa, ananawa kwenye mboga, anakata ugali anapeleka kwenye maji ya kunawa. Yaani kuishi na mlevi ni majanga. Sasa mdomo wako unavyonuka sasa ndio majanga zaidi. Alafu unakuta naye anasema ni chumu, ni chumu wewe. Na chumu uje ni mdomo linanuka namna hiyo kama sio kutiana majaribu. Mimi ningekusihi mlevi, acha pombe kwa faida ya mkeo na watoto wako. Pombe sio chai. Pombe ni mbaya, ona inavyokufilisi. Pesa zote za kahawa zinaishia kilabuni, pesa zote za ng'ombe zinaishia kilabuni, pesa zote mpaka leo huna maendeleo. Wewe kwa jinsi kichwa chako kilivyo, maana naongea na mtu yuko hapa, ni mtafutaji sana, lakini pombe zote zinamaliza pesa, kwa sababu katika Tanzania tuna makabila matatu ya watafutaji.
Tanzania. Muha ni wa kwanza kwa utafutaji. Ni vile tu mazingira yalikuwa inambana, hakukuwa na barabara za lami ambazo zilifunguka, lakini Muha ni mtafutaji mno. Nenda pale Mwanza, matajiri wakubwa ni Waha. Nenda Kigoma pale wa Waha, nenda Tabora, Dar es Salaam sasa wamekamata Waha. Ni watafutaji wazuri. Wapo Wachaga, wapo Wakinga. Haya makabila matatu. Hayo mengine Wanyakyusa na wengine wanafuata huko. Lakini Wachaga ni watafutaji sana, Waha ni watafutaji sana, Wakinga ni watafutaji sana. Alafu bahati mbaya ndio makabila yanapenda pombe kuliko. Sasa hebu niambie we baba, usingekuwa ulevi ungekuwa hapa? Ungekuwa na michomoko mingapi? Kusanya bia zote, jumulisha, unagawa, halafu kusanya, ni michomoko mingapi? Tangu ulianza kunywa, faida gani unayopata? Unakunywa mpaka malaya wanakuibia baa, wanakukumbatia, wamekuchomoa, unarudi nyumbani na suruali tupu. Kuna watu mna akili kweli, lakini shetani ameikamata kwenye ulevi. Tangu umeanza kunywa umepata faida gani? Unasema sitarehe. Sitarehe gani? Unatoka nyumbani unaenda kule na akili timamu, unarudi unaanguka njia nzima, unarudi nyumbani hata ueleweki, eti sitarehe. Jamani, nakusihi kwa upendo kijana, nakusihi kwa upendo mzee mwenzangu, nakusihi kwa upendo baba yangu, achana na pombe, hailipi, itakunyanyasa, itakufilisi, itakufanya ushindwe kuendelea. Wewe ni mtafutaji, tena wewe mwenyewe unajiona ni kichwa kichwa kweli. Ndio maana kila siku jioni una hela za, kila siku jioni una hela za, hasa ungezikusanya hizo wewe ungeendelea. Kuna watu wana maendeleo hapa Munanira wasingekufikia. Wewe ni mtafutaji mno, lakini pepo la ulevi limekukamata. Umeshindwa hata kusomesha watoto wako. Sasa unaona, umeshindwa hata watoto wako. Umezaa mitoto na akili, lakini imezaliwa na baba mlevi, hawezi kuisomesha. Wakidai ada hutaki, wakidai za madaftari makofi, wakidai, yani wewe kwako watoto wako ni madebe ya pombe. Hasa hao ni wanaume. Mbaya zaidi ukutane na kamama kalevi. Huto ndo majanga. Kamama kalevi ni majanga. Unajua kabisa nimeolea ulimwengu. Maana kamama kalevi kakilewa akajikontrol, yeyote yule anajisevia tu. Mama mzima na watoto na kuacha pombe, unafika nyumbani ueleweki kweli. I say. Kwa hiyo Paulo anasema na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu, na kusihi katika jina la Yesu, Mungu akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Haya yote tumeyasema, tunatamani kuanzia leo ubadilike uwe kiumbe kipya. Kuanzia leo uwe miongoni mwa wale ambao hatukipumzika hata ukifa, watu waje waseme heri wafu wafao katika Bwana. Maana alitunza maisha yake, alitunza Ukristo wake, alitunza maadili, aliheshimu kanisa, hakulidhalilisha kanisa. Maana wewe umelidhalilisha kanisa, watu mpaka wanatufikiri wote ni walevi. Wakikutana na wanasema huyu anasali na akina fulani, anasali na akina fulani. Umetudhalilisha na wenzako. Ulevi ni mbaya. Amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulevi ni mbaya. Amemalizia na urafi. Urafi ni kutokuridhika. Ndio wale ambao ananyang'anya na mashamba ya watu, ananyang'anya na vipuruti vya watu, ananyang'anya utasikia hiki changu, hiki changu. Urafi. Kila kitu nataka kiwe cha kwako. Vyeo kanisani, uwe ni ushike hiki, ushike hiki. Mtu mmoja vyeo vitatu. Sasa wenzio watashika kipi? Unafikiri wewe ni bora? Hapana. Saa nyingine wanakupa vingi, wanakuogopa, wanahisi ni mchawi. Kwa kila cheo wanasema hey, mpeni tulee watoto. Na hiki mpeni tulee watoto. Unafikiri unapendwa kanisani? Wewe unashika vyeo vyote, ni urafi. Vyeo vingine waachie wenzako. Na wao wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Amen. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Anasemaje? Basi mwambie simama kama ameelewa.